Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi nimefanya kazi miaka 6 hapa. Nimefanya mwaka mmoja temporary na miaka 5 ya ajira. Nimefanya kazi mpaka tarehe 11 ya ambayo tarehe 12 ndio mwisho wa mkataba wangu. Kwa hiyo nimefanya kazi mpaka tarehe 11 mwezi wa 12. Nimefanya kazi mpaka saa 6. Wiki hiyo ya mkataba kuisha, nilimuuliza HR na renew lini mkataba wangu, kwa sababu mimi najitambua ufanyaji kazi wangu, ninafanya kazi vizuri, kwa hiyo nilitegemea nitarenew mkataba. Sikuona sababu yoyote kwamba mimi naweza nikanyimwa mkataba mpya. Kwa hiyo nimefanya kazi mpaka tarehe 11 saa 6. Akaniita ofisini
Mwezi wa 12.
Mwezi wa 12. Anafahamu kabisa nina ujauzito wa wiki 34. Na anajua tangu mimba changa naenda kwake, naomba sick sheet hivyo. Kwa hiyo nimefanya kazi mpaka saa 6. Saa 6 akaniita ofisini. Nikaenda lakini nikamwambia lakini hii hali nilionayo, unipe taarifa nzuri. Akanitolea barua ambayo ni ya mkataba kuisha. Nikasoma, nikarudia mara mbili. Ilinishtua kwa kweli. Akanipa ile barua, nikamuuliza kingine nachotakiwa kuondoka nacho. Ameniambia hela yako ya siku 12 uliofanyia kazi uifuatilie, aidha ulipo mwisho wa mwezi ikatwe kabisa na makato ya benki na nini, au uifuatilie wiki ijayo ambayo ilikuwa ni Jumatatu.
Swala la mikataba hii, kuna wenye mikataba ya kudumu na kuna wenye mikataba ya kuhuisha. Mfano, kwenye mkataba huo ukiisha wanakutegea sasa, tunategeana. Je, Kezia ni msumbufu? Kama ni msumbufu, mkataba ukiisha ni hapo hapo anakubana hapo hapo. Na ukishabanwa hapo mkataba umeisha, anakuambia mama, cha kwako kimeisha, unaondoka tu na barua yako, ni taarifa tena umesitishiwa, mkataba umeisha, tunashukuru kwa kushiriki. Hakuna kiinua mgongo. Mfano mzuri, dada yangu Eva Evaristi, nilikuwa naye pharmacy, amefanya kazi hapa kwa miaka 16, yupo pale nyuma, hajapewa kiinua mgongo wala kitu chochote. Inatuumiza sana. Na kitu kingine ni kuhusu chama cha wafanyakazi. Ndugu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hatuna chama cha wafanyakazi. Kero yoyote ambayo unayo unaishia kulalamika tu chini chini. Tunanyanyaswa. Utawala unaambatana na ukiukwaji wa haki za msingi na utawala bora.
Kwa majina naitwa Yona Jeremia, ni daktari daraja wa pili, medical officer, ni mfanyakazi katika hospitali hii ya Dar Group, japo kwa sasa nimesimamishwa kazi kidogo. Kwanza, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumekosa muunganiko kati ya wafanyakazi na management. Hakuna sehemu ambayo tunaweza tukatoa shida zetu. Actually sisi ni madaktari, tupo hapa kwa ajili ya kuhudumia wateja ambao ni wagonjwa wanaokuja, lakini pia kuna dhana nyingine ya uteja ambao ni wateja wa ndani. Sisi ni wateja wa ndani, ni walaji wa huduma zinazotolewa ndani, lakini inapofika sisi tunataka huduma zetu, tunakuwa tupati msaada wowote. Unapoenda kwa mkurugenzi wa madaktari analia, anasema hawezi kupeleka shida sehemu yoyote, anamlalamikia mkurugenzi mkuu. Ukienda kwa mkurugenzi wa huduma za tiba yani kila kiongozi analia. Hakuna sehemu ambayo unaweza ukafika ukasema shida zako zikasikilizwa. Na mkurugenzi mkuu huwezi ukamfikia kwa sababu ametengeneza ukuta mkubwa sana ambapo wewe kama daktari huwezi ukamuona. Lakini pia mkuu wa wilaya, sisi kama madaktari tuna mambo mbalimbali yanayotusumbua na wafanyakazi kwa ujumla. Likizo sisi kupata sehemu hii imekuwa ni kama ni neema kutoka kwa mkurugenzi au kutoka kwa watawala, sio haki yetu. Mfano mzuri ni mimi nimefanya kazi miezi 19 bila kwenda likizo. Lakini sasa na bahati mbaya wakati ninapoenda kuomba likizo ndipo nilipokutana na kadhia hiyo ya kusimamishwa kazi. Nimesimamishwa kazi bila kujua kosa langu, na sijui nimesimamishwa kazi ikiwa kama ni adhabu au nimesimamishwa kazi kupisha uchunguzi. Kwa sababu kama ningesimamishwa kazi kama kupisha uchunguzi, isingekuwa na haja ya mimi kuripoti kazini kila siku. Na nilipoti kazini nikijua natakiwa kufika kazini saa 1:30, lakini muda wa kuondoka kazini sijui nitaondoka saa ngapi. Kuna siku nimeondoka kazini saa 4:40 nikisubiri kudra za mtawala niambie niende nyumbani, lakini kwa sababu hakutokea kuniambia nirudi nyumbani, Ilibidi ilivyofika saa 4 na dakika 40 ni sign out na kurudi nyumbani. Ndizo kadhia tunazokutana nazo. Lakini pia nachojiuliza, kama nimesimamishwa kama adhabu, kwa nini sikupewa nafasi ya kusikilizwa? Kwa sababu kama nimesimamishwa kama uchunguzi, nashangaa kwa nini wananitaka nije kazini. Je, uchunguzi wao unataka mimi niwepo? Lakini kama nimesimamishwa kama adhabu, kwa nini ninapewa adhabu bila kupewa nafasi ya kusikilizwa? Hilo nalo ni shida, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwamba mambo yanaenda ambayo sisi hatujui yanaenda kwa namna gani.
Kuanzia leo yasitokee tena. Kuanzia leo yasitokee tena. Na muache kubagua DG kwamba hawa wanaenda hawa hawaendi. Mnabagua, mimi najua. Ni kweli kuna watu wanakwenda likizo, lakini ni watu wa kwenu. Watu wa DG wanaenda, watu wa DG hawaendi. Watu wa internal audit wanaenda, watu wengine hawaendi. Watu wa HR wanaenda, watu wengine hawaendi. Acheni ubaguzi. Hii ni Tanzania yetu, ni moja. Hawa wana haki kwenye nchi yao kama walivyo Watanzania wengine wote, na sheria za kazi zizingatiwe kama jinsi ambavyo afisa kazi wa wilaya Temeke amezungumza kwenye eneo hili. Mbili, taarifa za mikataba kuisha kuanzia leo ikome, kuambia siku hiyo hiyo, siku hiyo anaondoka, ikome. Sitaki kuisikia kwenye wilaya ya Temeke. So long as niko Temeke, isitokee tena hapa Dar Group na kwenye taasisi yote ambayo iko hapa wilaya ya Temeke. Mfanyakazi anatakiwa apewe siku 30 kabla apewe taarifa, mkataba wake unaisha siku fulani, ili afuatilie stahiki zake za muhimu. Akiondoka aondoke na stahiki zake za muhimu, lakini sio leo leo unampa barua tena unamvizia baada ya kuwa amemaliza kufanya kazi mchana au jioni. Tena watu wengine ni wajawazito na mnajua ni wajawazito. Bahati nzuri ujauzito haujifichi. Kuna mambo yanajificha, lakini sio ujauzito, ndugu zangu. Kama ninyi mlipewa likizo kama viongozi, mkaenda mkajifungua, mkalipwa haki yenu ya maternity leave hiyo, na akina mama wengine wa Dar Group hapa ni akina mama wakamilifu kama ninyi mlivyo wakamilifu, na ndio maana unaweza kubeba ujauzito. Hata angekuwa hawezi kubeba ujauzito ni wakamilifu. Imefikia hatua Dar Group kwamba kina mama wanaogopa kupata ujauzito hapa, wana stress. Anajua nikipata ujauzito ndio mwanzo wa mikosa kazi, na anafahamu kabisa akiwa mjamzito ataachwa mpaka afikie miezi 8 ndio afukuzwe au 9. Salome si huyu hapa, mimi nimeshamfukuza na matoa visingizio. They make sense, lakini sio kweli. Huyu ni mfano. Yupo mwingine Muhimbili anauguza mwanae, akupata mtetezi. Serikali ya awamu ya 5 ni serikali ya wanyonge, na itaendelea kuwasemea. Na ndio Mheshimiwa Rais akatuma mimi na wenzangu kusikiliza kero. Leo ni Alhamisi, siku yangu kusikiliza changamoto na kero. Nimekuja mwenyewe hapa, mjaniita, nimekuja na timu yangu nzima hapa. Tupo kazini. Msiwaone tena kina mama katika idara zetu za afya ambao wanakwenda kuwahudumia wanatemeke. Leo Mheshimiwa Rais anaingia kuleta wafanyakazi wa afya. Alafu kuna mtu tu yuko hapa kwa sababu tumemwamini tu awe kiongozi, ananyanyasa wafanyakazi wa afya. Isirudie tena. Cha muhimu kingine, mbili za mwisho, tabia ya management. Naizungumza kwa makini kabisa hili, ngoja nitafute lugha nzuri. Tabia ya management kwa sababu ya bima ya afya na management mnataka kutengeneza fedha, mnawafanya madaktari wasifuate standard treatment guidelines za kwao walizoapa mwaka wa kwanza, si ndio? Na maadili yao, kuongezea vipimo kwa wagonjwa ili ninyi mpate hela kwenye bima. Ikome, iache mara moja. Mnawasumbua madaktari. Tunajua ipo hapa hii, na madaktari wameniambia, na najua, na vyombo vimeniambia. DG, shinikizo hilo life kuanzia leo, life kuanzia leo. Kuna baadhi ya viongozi hapa wanamwambia daktari, pima kipimo hiki. Kuna kipimo kimoja kile cha kuingia mpaka huku mpaka huku ndani huku, mnakitaje kile nini? Hebu niambie, inaitwa nini?
OGD.
OGD.
Yaani mgonjwa hajafikia hatua ya OGD, uongozi unaweza wanapima huyo. Daktari anasema jamani, hapana, hatua aliyopo hii haijafikia hiyo. Mgonjwa anamwanzishia hii na hii na hii kwanza, baada ya hapo tutafikia hatua hiyo. Anaonekana msaliti. Contract ikifika tu wa kwanza hana kazi. Tabia hii iache mara moja. Niji iache hii. Taarifa ninazo. Mwisho, timu yangu rasmi ya mkuu wa wilaya inaanza kazi tarehe 26. Ikija mmipe ushirikiano. Mtayasema yote haya. Timu ile itaandika na itatoa mapendekezo yake, nini kifanyike, na ina mamlaka kumhoji mtu yoyote. Toeni ushirikiano ili matatizo haya tuyamalize, yaishe, yasirudie tena kwa ajili ya long term. Haya nimesema mengine hapa ni short term. Long term timu itaanza kazi very soon, tarehe 26 Boxing Day wako kazini. Wakija wapeni ushirikiano, na asitokee mtu yoyote akawatisha kwenye uongozi kwamba usiseme hii na hii na hii. Nitajua nitamfikia huyo ambaye atakuwa Mungu mtu.